In the house niko naye mgeni wangu kwa jina Zena Hassan. Karibu sana Zena Hassan.
Asante sana Masawe.
Zena Hassan alikuwa na kilo 122. Okay, right now anasema ilikuwa ni kazi, haishi vizuri, kuwa na magonjwa, yani wanasema nini, lifestyle diseases. How was it na ulifikaje kwa 120 kilos, Zena?
So Masawe, asante sana kwa kunipa hiyo fursa. Kwanza mimi ni mpishi. Kazi yangu ni ya chakula, ni caterer.
Okay.
Na napenda chakula sana. Toka niwe mdogo sijakuwa mwembamba. Lakini unajua manake sana ukikuwa obese ni psychologically, hata uoni.
Okay.
Alafu mwili wangu umechongwa vizuri, so naweza kubeba kilo nyingi bila kuelewa kuwa niko mzito hivyo. Alafu familia yangu pia ni wakubwa, nyanya zangu, wazazi wangu, wajomba zangu.
Okay.
So hii imekuwa ni kitu kama kawaida. Alafu baadaye baada ya kuolewa, kupata watoto, nikaanza kuona sasa naendelea kupanuka, napanuka, kazi yangu na kuonjaonja pale na pale. Alafu pia unajua saa nyingine pia si lazima tunakula sana. Unaweza kuwa unakula one meal lakini huli vizuri. Eh? Then baadaye nikakuja sasa nikajikuta nimeanza kupata maradhi. Ya kwanza ilikuwa inaitwa sleep apnea. Yaani ukilala Masawe, airwaves yako inashikana.
What's that?
Kwa hivyo huwezi kupumua, unajikuta katikati ya usiku unaamka unasikia kama umechukua choked, unakimbia kwenye dirisha kupumua, unaogopa kurudi kulala. So unajikuta uko na muda mgumu sana usiku. Eh? Sasa sana sana
Na ni tatizo lilikuwa linakuja usiku peke yake wakati wa kulala, ma hata mchana taking a nap it's a problem?
I never used to take a nap, Masawe.
Okay.
Manake mchana nilikuwa naona nikilala. Sasa sisi Waswahili tunaambiwa unashikwa na jinamizi. Eh? Umenyongwa na jinamizi.
Umetupiwa jini.
Ehe.
Ehe.
Sasa mimi nilikuwa naogopa.
Okay.
Manake naona nikilala mchana ninanyongwa na kitu. Lakini kumbe ni hiyo airwaves yangu inafungika.
Na ni mafuta yote around the airwaves.
Sasa mbele ya airwaves na mafuta yana suppress ile airwaves. Eh?
Okay.
Ukipumzika hata ukirelax una watch movie hivi kidogo mwili wako umerelax, inafunga. Unasikia saa nyingine ukiwa na rafiki yako mna watch movie yeye anakoroma. Eh? So usiku mzima mimi kazi yangu ni kukoroma na nikiwacha that means nashindwa kupumua.
What?
So nikabahatika nikaenda kwa daktari. Akaniambia niko na hayo maradhi ya sleep apnea and I had to buy an oxygen machine, eh? Inaitwa apnea machine, ehe.
What?
Sasa nikakuwa ninalala kama vile Michael Jackson alikuwa akilala usiku mzima.
Okay. Okay.
Sasa mimi nikitaka kulala ninavaa lile dude langu oxygen, ninafungua airwaves sasa na naweza kulala.
Airwaves ndio uweze kulala. So ukienda safari mahali lazima uhakikishe kwamba umebeba kile kifaa.
Ehe, nilikuwa na ka portable one which is not cheap, kuwa na hizo vitu viwili, lakini sasa ndo maradhi nilijikuta pale na saikolojia, kwenye saikolojia yangu sikuwa nime understand how do I need to get myself out of this, eh?
What? Okay.
Ninaendelea tu, it's not a big deal, si ninalala sasa vizuri siku hizi, eh?
Yeah.
Then the next one nikaanza kuwa na high blood pressure mbaya sana, kwa sababu nakumbuka sasa usiku siwezi kulala vizuri, alafu kuchangia pia ile mwili na kila kitu, eh?
Okay.
Then sasa ya tatu ile ilipokuja sasa ndo nikaona hapa sasa vile naendelea si vizuri. Nilikuwa na hyperacidity.
Okay.
Hyperacidity ni kila chochote ama hata nisipokula nasikia niko na acidity nyingi kwenye mwili wangu. Saa ya kulala ndio ngoma. Sasa hata ile mashini sasa siwezi kulala nayo manake nakohoa throughout, eh?
Throughout.
Na nikienda kwenye madaktari wanasema oh, pengine ni asthma inakuja, unapewa inhaler. Pengine nini. Ilichukua muda mpaka nilipoenda kufanya scan ya huku ndani, walinilaza wakaingiza mashine, kamera nini, ndio wakasema uko na hyperacidity.
Okay. Okay.
Sasa hii ni kumaanisha na maradhi mangapi?
Tatu.
Eh. So from there ndo nikakaa nikajiuliza, jamani, Zena naendelea vipi?
What is this?
Lakini sasa kwa sababu ya hizi vitu tatu pia naendelea kupanuka.
So, were you binge eating? Okay, in the process?
Not really actually, Masawe. Sasa kwa sababu ya kazi yangu tuko very busy, najikuta nakula meal moja, tuseme for example. Asubuhi nikiamka sina hamu ya kula.
Lakini wanasema that's good, especially kwa watu ambao wanafanya intermittent fasting, kwamba you take one meal a day, so inakusaidia hata wewe ku lose weight. Inakuwaje kwamba you are gaining weight?
Sawa sawa Masawe. Sasa inategemea unakula nini na pia hormones zako ziko vipi. Sana sana watu wako obese it's about hormonal imbalance. Eh? Si sana wao wengine utaweza kulose, lakini ukikuwa na hormonal imbalance haiendi popote. Unapunguza mbili, unaongeza nne.
Hakuna kitu, Masawe, kwenye hii ardhi sijajaribu. Pills zote nimejaribu. Nilikuwa nikifanya shindano ya ku lose weight, nili lose weight kweli, lakini zikarudi na ndugu zake. Yaani zikarudi nyingi.
Okay.
So nimejaribu kila kitu, diet hizi ziko huku nje zote, madawa, kila kitu nimejaribu.
Kula una blend kabeji.
Ehe, spinach.
Lakini wamama pia tumejaribu.
Eh? Spinach, mayai siku nzima, tomato.
Ew.
Basi. Sasa kujaribu hivyo vyote nikaona hapa nimefika kikomo.
Yeah.
Lakini kila nikienda kuuliza madaktari juu ya hii procedure yenye ni bariatric surgery, wananiambia usijaribu. Hiyo kitu imeua watu hapa Kenya. Usijaribu kufanya. So nikaipuuza.
And you know it's cosmetic, watu huogopa kwamba you should just lose weight the right way.
Ehe.
And that is where I'm coming, Zena.
Eh.
Ulijaribu pengine kwenda gym, try to bring the kilos down.
Kila kitu, kila kitu nilikuwa hata na mtu anakuja ananikimbiza asubuhi, tunaenda tunakimbia, weights nimebeba, yaani nimejaribu kila kitu, lakini nikarealize, nilipoenda kufanya utafiti nikarealize I have a hormonal imbalance.
Okay.
Sasa hii hormonal imbalance nitatoa vipi? Hakuna mtu ananipa hilo jibu. Kila nikienda kwa daktari naongezewa dawa ya pressure, naongezewa grammage inakuwa kubwa, acidity nayo tuna change madawa, unaona? Sasa mi naona ukiongezea hii pengine itakusaidia, inakuwa hata worse.
So how did you find out uko na hormonal imbalance?
Nilienda kuangaliwa.
Hospitali?
Nilienda South Africa, nilikuwa naishi South Africa.
Okay.
Nilipoenda kuangalia kwa nini siwezi ku lose weight through all these other things that I've been trying, ndo wakaniambia niko na hormonal imbalance.
Okay.
Eh,
So mwanamke ambaye ako na hormonal imbalance inaweza kuchangia zaidi kama anataka ku lose weight inakataa.
inaweza sana.
Okay, Zena Hassan leo ndani ya studio akituelezea story yake jinsi ambavyo aliweza ku lose 24 kilos kwa miezi 4. Surgery gani inaitwaje?
Inaitwa bariatric surgery, mimi nilifanya mini gastric bypass.
Mini gastric bypass. Atakuwa anatuelezea zaidi what exactly is mini gastric bypass in a very short while. How was it for your husband, familia, watoto wako wanakuona? Unajua inaogofya unapokwenda kumuona mtu amejifunika kitu kwenye uso ndio aweze kulala. How was it for your family psychologically and emotionally?
Okay, tuseme kama niko na mume mwenye anaelewa sana, maanake asi ameniona pale mwanzo sikuwa na hizi shida, akanipata sasa nikapata hizi shida. Mume wangu I know ni vile hangeweza kutamka, lakini najua kuna wakati fulani fulani alikuwa anashangaa sasa huyu mke wangu hata nikitaka kumshika jamani mpaka atoe mask mwanzo. Watoto wangu mwanzo walishtuka, lakini niliwaelezea na nikafanya waone kama si kitu very serious, ni kitu tu mama anafanya na wakazoea, lakini deep inside their heart saizi wanasema, "Eh, thank God hautumii ile mashini tena, eh?"
Okay. Yeah. It's scary.
Yeah, thank God. Masawe, mimi nilikuwa siwezi kuamka kabla ya saa 3, manake usiku wote napata shida kutokea 5 sasa ndo naweza kupumzika, nianze kulala mpaka saa 3, niamke nijikokote, niende kazini kwangu.
Ndio unaanza kulala.
Sasa nikaona pia kazi inaanza kuharibika, manake sina ile time.
Haupo.
Ehe. Alafu sasa kama vile mimi nafanya catering kwenye my events, ni tunafanya events kutoka asubuhi mpaka jioni, najikuta halfway nimechoka nakaa chini. Sasa nategemea managers wangu, wafanyakazi wangu ndo wasukumane. Thank God wamefanya kazi nzuri, lakini nikaona it's a high time nibadilishe vile naendelea.
Okay.
So kitu kilichonifanya nibadilishe nia yangu, Masawe, nilimpeleka msichana wangu wa kazi Pauline, na Pauline amenisaidia njia hii yangu.
Yeah. Pauline nasikia kwanza ni shabiki mkubwa wa Massawe Japanni.
Ushabiki yako mkubwa sana sana, Pauline.
Pauline nakupenda wewe.
So nikampeleka Pauline hospitali.
Yes.
Alafu pale nilipompeleka daktari alikuwa wa Kihindi mzee mzee. Sasa mi nimeleta huyu msichana afanyiwe matibabu, lakini yeye saa zote anashinda akiniangalia, maanake kumbuka nakohoa. Ananiangalia, akaniangalia, akaniuliza, "Wewe uko na thyroids?" Nikaambia hapana. Akaniambia, "Hebu nenda ukapime." Nikashtuka nikasema wacha nikapime, lakini nikamwelezea story yangu. Alafu akaniambia, "Lakini umeshawahi kusikia juu ya hii procedure inaitwa bariatric surgery?" Nikaambia nimesikia, lakini madaktari hapo wameniambia nisifanye, manake hatari, inaweza kuja niwe na shida nyingi zaidi.
Maanake ni hatari. Okay.
Akaniambia hapana, vile nitakwambia vile uko na acidity nyingi kwenye mwili wako, next ukienda kumwona daktari wako unauma, atakwambia uko na cancer. Manake cancer inapenda mwili uko na acidity nyingi. Sasa hilo ndo lilinifanya niseme this is the end.
Okay.
Lazima nibadilishe mawazo yangu katika hii surgery, na pia lazima nibadilishe mwili wangu. Nataka nisikie vile nilisikia nikiwa in my 20s, in my 30s.
Yeah.
So bahati nzuri kuna msichana nilikuwa najua ameshafanya hii surgery. Nikamcontact katikati ya usiku, tuseme kama Jumapili usiku.
Nikamuuliza juu ya surgery yake nini, maanake mimi nilikuwa nataka kwenda Dubai kufanya hii surgery. Maanake nilifikiria India pengine si kuzuri na nini.
Yeah.
Maanake this is more cosmetic than anything else. That's what I thought. So nilipomcontact akaniambia, ah, mimi baadaye nimeshughulikiwa na daktari hapa hapa, kampuni inaitwa Viva Serenity. Dr. Theo yuko pale fulani, naweza kubukia appointment uende umuone. Nikaambia kesho, hata si kesho kutwa, kesho. So nilipoenda kumwona huyo daktari, nilikuwa na maswali mingi, Masawe. Nitaingia kwenye theater niamke kweli? Eh? Alafu after that maisha yangu itakuwa.
Yeah.
So nilikuwa na maswali mengi ya kuuliza, lakini sina mtu wa kunijibu. Huyu daktari nilipoenda, he was so calm, akanielezea kila kitu vile utaratibu huko, akanipatia examples za watu wenye ninawajua, mtu akikushika mkono akikwambia.
Hapa nchini Kenya kuna wale ambao wameweza kufanya.
Wako wengi.
Okay, kama nani vile?
Eh, asiwezi kuwataja. Unajua watu wengi, nafikiri katika watu wengi wamefanya hii procedure, mimi ndo one of the first ones nimetoka, manake nataka niambie watu hii procedure inabadilisha maisha ya mtu. Yaani mna ushuhuda wa kusema, that's why nataka nitoke nje ni educate.
Okay. Haujaficha na kutudanganya tulienda gym.
Ah, sitaki nifanye ati nilimeza dawa nije niwaambie jamanini, nunueni hizi dawa zangu mtalose kama mimi, ama endeni gym fulani.
Okay. Okay.
Ah, ah, mi nataka niseme ukweli nifaidi binadamu wenzangu, eh.
Umsaidie mtu. Okay.
So nikaenda nikamwona huyu daktari, akanielezea na nikamwambia mi ningependa nifanye kitu haraka haraka. Akaniambia pesa ni hizi. Masawe, watu wengi wanajua hii procedure ni ya matajiri. Sasa mi nikakaa nikajiuliza, not really, to be very honest, medical insurance wanacover hii kitu.
Is it? Okay.
Sema ni njia ndefu tu kufika pale.
Okay.
Huyu daktari anaweza kuelezea vile mnaweza kufika pale mpaka medical insurance wakusaidie.
Okay.
Lingine ni mimi nilienda kwa marafiki nikawaelezea, nikaenda bank nikaomba hela, mume wangu na myself tukachanga, tukasema twende tufanye kitu. Maanake Masawe, kitu kimoja tunasahau, tunaamka kila asubuhi kwenda kufanya kazi, kutafuta pesa, lakini wewe mwenyewe hujiangalia, hali yako. Kesho kesho kutwa utaweza uwezi kuamka kufanya hii kazi, that means utakuwa kitandani, nani atakulipia hiyo hela ya eh.
Kweli?
So that is what came to my mind. Sasa nikatafuta hizo hela, huyu daktari akanifanyia rahisi, anakufanyia kila kitu, visa na contact pale hospitali. Nilienda hospitali inaitwa Mohawk Bariatric Unit, iko India, in Indo.
Okay.
Sasa kilichonifurahisha zaidi, maanake shida yangu kubwa ilikuwa nitaenda pale nivuje damu, nifanye nini, nisiamke. Hii hospitali wanatumia robot.
Really?
Yes, they use endoscopy, inaingia, kuna kamera, kuna nini wanakufanya, it's bloodless.
Okay.
Haukiamka hauna uchungu mwingi. In fact nilipoamka nilimuuliza mume wangu wamenifanyia, akasema hey, tayari.
How many hours?
It took 45 minutes. Na ukumbuke mimi nilikuwa na complications nyingi. Sasa madaktari wote walikuwa pale, ukifika kule wanaangalia mwili kutoka juu mpaka chini.
High blood pressure. Okay.
So it was really nice. Nilienda vizuri.
So exactly what do they do? Wanafanyaje? Tuelezee tu kwa
Endoscopy ni kama wanatoboa shimo, shimo zenyewe ni nyembamba kama 1 centimeters tuseme, kama 5 hivi. Alafu wanaingia kule ndani, wanaona na microphone, wanaenda wanakata. Sasa mimi tumbo langu liko kando, situmii tumbo tena kula. Nikila chakula, si mtu kawaida unakula chakula inaenda tumboni, inakuwa digested, inakuwa absorbed.
Yes.
Sasa ndo calories pale zinachukuliwa, vitamins, kila kitu, alafu waste inatoka, unaenda chooni unatoa.
Yes, yes. Yes.
Mimi nikila, sasa ile intestine kubwa wali mmoja kwenye tumbo kuna kaupande pale kando, wakaikata tumbo likaekwa kando. Walipoikata alafu waka bypass, sasa ndio inaitwa bypass 180 centimeters kwenda kwa zile intestines ndogo. Wakakuja wakaivuta, wakashikanisha na kale katumbo kale kama wametengeza.
We, ehe.
Sayansi sasa hilo.
I'm telling you.
Alafu sasa mimi manake sitaki, manake najua familia yangu watu ni wakubwa wakubwa, sitaki kurudi tena ni panuke baadaye, manake kuna wengine nishaona wanapanuka.
So chakula chako kabla hujafika kwa familia, unapokula samahani, unapokula unakula chakula kiasi gani?
Eh. Saizi.
Yes.
Saizi naweza kula tuseme 70 grams. Nilianzia na 5.
We.
Nikitoka kale ka short glass ndio unakunywa na clear liquids kwanza.
Na hauwezi kupitisha hapo.
Hata uwezi, maanake ile ukishachukua ile na uwezi hiyo huwezi kupiga kama shot, unaikunywa polepole maanake unashiba, unateuka. Sasa ile ring nimeiweka mimi ndio inanizuia nisikule zaidi, naanza kusikia uchungu.
Okay.
Eh? Alafu unaenda after 2 weeks unabadilisha, unaanza puree kama uji, soups. After tena another 2 weeks unabadilisha, unaanza kula soft mash mash food.
Alafu yani unaendelea mpaka saizi mimi naweza kula chakula cha kawaida. Ni vile tu siwezi kula.
Okay. Kiasi gani?
Sasa tuseme kwa mfano kuku, nikikula drumstick moja na nile maragwe kidogo. Sasa hizi lazima nikule high protein diet, eh?
Okay.
Nile maragwe kidogo, hapo nimeshiba Masawe, sijifai
Hauwezi kabisa.
kabisa. Alafu sasa manake unakumbuka sina tumbo.
So are you getting all your nutrients right?
Sasa ndo nataka kuambia.
Yeah.
Manake first tunakunywa vitamins. Secondly, chakula chochote ninakula saizi, sili chakula tu hovyo hovyo. Lazima nile high protein, so avocado, nikule nini maragwe, dengu, sili cha, yani ati nile wali na mchuzi tu, mambo yamejishia. Hapo nitaanza kupata hata kashako.
Okay.
Lazima niangalie ni chakula gani, chakula kile ninakula lazima kiwe ni chakula kitanisaidia mwilini kwangu.
Okay.
So of course habits sasa zimechange.
Okay.
Alafu huwezi kula na kunywa at the same time. Ule, ujipe half an hour, an hour ndo unywe kitu.
Okay.
Eh.
Unakula mara ngapi kwa siku?
So saizi nala mara tano kwa siku.
Okay.
Eh? Asubuhi breakfast nitakula, alafu ikifika. Kwanza Masawe, kujibu hilo swali. Zamani mimi Masawe nilikuwa sisikiagi njaa.
Okay.
Nala manake saa imefika.
Unakula because ni saa ya kukula.
Na chakula iko pale mbele natamani nakula. Siku nilikuwa natamani, sisikii njaa, sihisi njaa.
Okay. Okay. Okay.
Toka nifanyie hii surgery nasikia njaa every 2 hours Masawe lazima nile kitu.
Unasikia njaa?
Yaani njaa ajabu.
Wow.
Lakini nikila kitu kidogo nimeshiba naendelea 2 hours na energy ile niko nayo Masawe ni ya ajabu.
Umeshiba. Okay. Hapo awali umesema kwamba ulipofanyiwa upasuaji tumbo lako liliwekwa kando, alafu ukatengenezewa nini?
Kapochi hivi sasa ndo tumbo yangu.
Kapochi kadogo.
Eh.
Hey, what are the risk factors here? You know, naturally Mungu amekuumba hivi kwamba unapokula chakula kinakwenda tumboni.
Okay, eh. Ehe.
So umewekewa a foreign object ndani ya tumbo lako. Seriously, what are the side effects?
Okay. So tumbo bado liko. Tumbo bado liko active. Ni vile chakula changu hakiendi pale tumboni. Kumetengenezwa pipe nyingine hapa kando. Sasa nikila chakula changu kunaenda kwenye big intestines, let's say for example.
Okay. Okay.
Alafu hiyo imeshonelewa na nikabypassiwa intestine 180 cm zikavutwa, zikashonelewa kwenye hii nyingine. Sasa nikila chakula changu kinaenda kwenye ile pouch, inakuwa absorbed into my body, sawa? Lakini kwenye ile tumbo yangu, ile zile acid zinafaa kwa pale, the juices and all that zenye zinasaidia digestion, kuna pahali zinapita bado zinakuja kwenye hii pipe.
Zinakutana.
Sasa as far as I'm concerned, hakuna risk yoyote. Japokuwa kuna watu wenye wamepata side effects, mimi sijaona. Na
Kama gani?
kuna watu nasikia kwa kusikia, sijaona. Kuna watu nasikia choo kinakuwa na shida, eh? Lakini kuna vile unaelezewa ndio upate choo.
Okay.
Kuna watu pengine una overeat, alafu inaanza kuwa shida.
Actually nilikuwa nataka kuja hapo. You know, kuna wakati mwingine unashikwa na tamaa ya chakula kwamba okay, umekula samaki lakini bado umeshiba, lakini mdomo unataka.
Ehe.
Okay? So iwapo una ignore, unataka kula, what happens?
Sasa kwangu mimi ni kwenye ile kipochi cha chakula kile nimewekewa, nilikuja nikaekewa silicone ring pale juu ndo kisipanuke. Manake nikiendelea nikikuwa natamani nijazie, itaenda ikipanuka. Sasa mimi nikila zaidi ya vile nafaa kula, naanza kusikia uchungu. Sasa huo uchungu ndo ninajua, nimeshiba jamani.
Okay.
Eh? Alafu pia hauna hamu. Kuna kitu hormone zimetengenezeka kuwa sina hamu tena ya chakula.
Ya chakula.
Hata naweza kuona chakula sina kabisa kabisa.
Cravings hauna kabisa. Hata unataka chocolate, ice cream, nini?
Alafu pia ni kitu psychologically, you must change your mindset.
Okay.
Kuwa kuna vitu sitawahi kula tena, kuna vitu sija, manake ni, for example, saizi mimi nilikuwa napenda nyama ya mbuzi sana. Eh? Saizi mimi nikila nyama ya mbuzi, tumbo langu linaniuma, nakimbia chooni, eh?
Unakuwa na choo chepesi. Okay.
Sasa ninajua ile siwezi kula. Nikila chocolate ama kitu kama hiyo sweets, pia inanidhuru.
Yeah.
Lakini that doesn't mean sitakula maisha yangu yote.
Okay.
Ni kwa huu muda.
Ambao umetoka surgery.
Ehe.
Ulifanyiwa surgery mwezi gani?
Nilifanyiwa mwezi wa June.
Okay. Oh, so it's just few months ago, eh?
Yes, miezi 4 iliyopita.
So now hii ndio lifestyle yako na ndio maisha yako.
Sasa ndio maisha yangu, manake nimechagua nataka kulive a healthy lifestyle.
Yeah.
Japokuwa Masawe kwa watu wengine imeisha Masawe, situmii dawa tena.
High blood pressure yako iko vipi sasa hivi? Wow.
Situmii dawa za acidity tena.
Wow.
Situmii ile mashine yangu ya kulala tena. So unaona kwangu imeni benefit.
Imekusaidia.
Alafu energy niko nayo ajabu.
Okay.
Niko na nguvu.
Nafanya kazi zangu vizuri. Alafu pia nilikuwa akili yangu ilikuwa imeanza kuchoka choka. My mind is sharp again.
Really?
Yeah. So katika hiyo ndo naona ni vizuri kuelezea watu, watu wajue kuna hii procedure yenye inaweza kusaidia maisha yako.
Unajua kuna watu wengine wanapokuwa wanene wanakuambia, you know me, I have accepted my body the way I am. Kwa mtu ambaye yuko hivi na unaona health, kuna magonjwa mengi ambayo yanaweza kumpata, unaweza kumwambia kitu gani?
Okay, nitawaambia ajipende kwanza. Maanake watu wengi sisi ukikuwa mtu mnene saa nyingine una lose hope, eh? Ujipende, ujue tuliambiwa juzi, nani alisema nini mkimbiaji ule, no limitations.
No limitations, I tell you.
Yeah, we have no limit. So ukae ukijifikiria mwili wako naweza kuimprove vipi?
Yeah.
Yes, utajaribu kwenda gym, utaenda kufanya nini, hai-improve, then angalia tibabu gani unaweza kuwa nayo. Na hii ni njia moja. Hata wale watu wako na ugonjwa wa sukari, pale India nilikutana na wazee, watoto wana ugonjwa wa sukari, wameenda hii procedure imereverse hizi vitu zote. So unaona ni kama ni kitu tumeletewa lakini hatujafundishwa. Ndio hata nilikuwa nikimwelezea huyu daktari yuko hapa hivi, huyo Dr. Thuo wa Viva Serenity, naomba uende nje uelezee watu.
Yeah.
Watu wajue kuna hii procedure nyingine, maanake wale watu wanaenda kufanya hawataki watu wajue, maanake
This thing cannot burst in your stomach.
haiwezi bwana.
Kidogo tu kuna mlipuko, boom.
Sasa pale mwanzo Masawe, ile shots ulikuwa ukikunywa ndogo ndogo ndo ya kufanya ile kitu isipanuke.
Okay.
Sasa kuna stitches pale. Stitches zikishapona, mwili wa binadamu ni wa maajabu.
In recover haraka.
That's it. Imeshikana eh. So hakuna tatizo lolote. At least kwangu sijaona chochote.
Yeah, so far.
It's been very smooth so far.
Now, una ufikishe target yako which is 70 kilos, okay? Uamue now, mi nataka kutoa this foreign object. Tumbo lako limerudi sawa. Would you go back to where you are? Weight yako yote inaweza kurudi, maanake sasa lifestyle imechange, unakula vizuri, unapiga tizi, maisha yako umebadilisha. Ile object unaweza kwenda tena ufanyie upasuaji itolewe, urudi kawaida?
Masawe, hakuna object inanizuia. Ile ring ni ya kufanya tumbo isipanuke. Kuna wengine hawajaweka ile ring, sawa?
Okay. Okay.
Yes, ile tumbo siku hizi inawekwa pale kando just in case utatokea na complications itarudishwa. Yes, nikisema tuseme nimekuwa mzee na sasa nasema jamani, nataka tumbo langu lirudi vizuri na watairegesha.
Can I miss my stomach?
Yes, watairegesha lakini sioni, yani nijue maradhi yatanirudia sidhani eh?
Okay. Yeah.
Lakini wanaweza kuiregesha na Masawe utarudi unenepe. Maanake sasa nitaanza kula tena sahani mbili, nianze kula kuku nusu, soda nikunywe chupa nzima, eh? Maanake hamu sasa tena itarudi.
Okay.
Eh. Ukishafanya hii bwana ni life change, maisha yako ndo yako hivi sasa.
Wow. And just like that, masaa imeisha.
Masaa imeisha.
I tell you.
Yeah.
So, wasia wako wa mwisho kwa watu ambao wana body shame, because you've been there, Zena, before, at 122 kilos.
Yes.
Kwa mtu ambaye anapenda, watu ambao wanapenda kubody shame watu, unaweza kuambia nini? By the way, were you ever body shamed?
Not really, Masawe, because of the way I carried myself.
Okay.
Na mwili wangu ni kama huyo wanja, ni nani alisema mke wake juu mwembamba, chini container.
How? Container.
Mwili wangu ni kama hivyo, nimeshepiwa vizuri.
Yeah.
Sasa nilikuwa nikijaa najaa,
But do you say? Okay.
nikijaa ninajaa iki nini, alafu nilikuwa najua kufunika mwili wangu vizuri. But yes, once in a while you would feel unasikia aibu, alafu unatafuta nguo ya kuvaa ifunike funike ama ukae vizuri, unaona huwezi. Ukienda dukani, dukani actually ndio pahali pabaya zaidi. Maanake ukiingia uende uulize uko na nguo size 22, wanakwambia excuse me, we don't carry that size.
Wewe.
Sasa unasikia rohoni kwako unasikia vibaya. Ama ukienda kujaribu kitu unaona ai itanitoshea, ukijaribu haiwezi.
Yeah.
Alafu kuna vitu vingi kukaa, huwezi kucross miguu, wenzako unaona pale wanapiga mapozi huwezi.
Yeah.
Mkienda pahali ndege, ukiingia kwenye ndege Masawe, lazima uombe belt ya pili.
Huh?
Huyo hostess vile anakuangalia kwanza na I'll sort you out later. Alafu ikiletwa kila mtu anatizama, why do you need a second belt? Ama kiti hakikutoshei. Unaona shida ni twingi twingi.
Yeah. Inapeleka self esteem yako chini, eh?
Self esteem inarudi chini. Sasa ningependa niwaambie wenzangu,
Okay. Mahusiano yako iliweza ku
mahusiano yalikuwa sawa.
Okay, sawa. Okay.
Sawa. Sasa ningependa kuambia wenzangu wale tuko walikuwa overweight, tuko overweight, msiogope, tokeni nje tuongee about this thing, eh? Kuna suluhisho, maanake kuna wengine hata waki lose weight inarudi mara mbili mbili. Tutoke nje tujue kuna solution na tusiogope, maanake pia mimi nilikuwa naogopa hii ni solution bei ghali sana.
Mimi nilienda kwa bank, mume wangu alinichangia, mimi mwenyewe nikachanga, marafiki zangu.
Marafiki zako wakukusaidia.
And ni kama ugonjwa wowote, actually obesity ni kama ugonjwa wowote mwingine. Tutoke tujisaidie na tutakuwa nafuu, tutafurahia.
Okay. Wow. Zena Hassan leo ndani ya studio akituelezea jinsi ambavyo aliweza ku lose weight kupitia mini gastric bypass surgery, na kwa kweli you look beautiful.
Thank
Kitu ambacho kimenifurahisha hapa ni kwamba hata insurance covers zinaweza kusaidia na ukaweza kufanya surgery iwapo basi una matatizo na unang'ang'ana na ku lose weight na imekuwa ni shida.
you.
Lakini hii ni kwa watu ambao ni obese, eh?
Obese, yes.
Okay. Tuonane kesho majaliwa Mwenyezi Mungu. Adios, ciao, I'm done.